Mani Rashidi Makuta eh. Yaani kuhusu maandalizi ya hizi timu ambazo zinajiandaa na ligi inayofuata hiyo. Yaani mimi nawachukulia wanaokwenda kuchukua ubingwa wanafahamika mapema tu. Simba na mwenzake Yanga. Mtoto wa shangazi na mtoto wa mjomba. Hawa ndo wanakwenda kuchukua ubingwa. Kawaida yao. Kwa sababu maandalizi yao tu unaona kama Simba ipo Misri, unaona maandalizi yake. Azam anajitahidi lakini anakuwaga kawaida siku zote yani. Ana timu nzuri, kasajili vizuri, lakini waga sijui anafeli wapi yani. Sijui ana kitu gani ambacho kinachomchanganya. Labda katika uongozi wake, management yao ya uongozi yani. Inawezekana ikawa inawafilisha huko. Timu yao kweli wamesaini vizuri, wamesajili vizuri, lakini mara nyingi waga wanafeli. Tukiwazungumzia wale wenzetu wale walionusurika kushuka wale Prison, mimi naona hawa wana changamoto kubwa tena. Watakuwa wajipange mapema. Changamoto yao kubwa mpaka sasa hawajaanza mazoezi, wala hawaeleweki. Hujui kijani wala nyekundu. Hawaeleweki hawa mabwana, wajipange vizuri. Ligi ya sasa hivi ligi ina ushindani, si ligi ya kitoto, ni ligi kubwa katika Afrika. Sisi sasa hivi tupo, yani sisi majiant ni wakubwa katika ligi. Kwa hiyo anatakiwa wajipange kweli kweli, sababu mzigo wa watu, mzigo kama unavyojua, mzigo upo mwingi. Yaani mzigo mpaka unamwagika. Na ndio maana unakutana wanakuja tu. Unalisikia jitu linaitwa Okra huko linacheza timu ya taifa lilagana. Linapiga pasi kama vile mwandazimu, maana lile jitu sio la kawaida. Kuna jitu linaitwa Maduzuki sijui hilo. Analana huko Vipers. Maana hizo klipu zake linafunga kwa kichwa, linafunga kwa mguu, linaruka juu tu linafanyaje? Jitu hilo ni hatari. Unaona bwana? Ukija katika Yanga Mayele anafahamika, sio mtu mzuri. Unaona bwana, amemuongeza yule mtu limetoka Newcastle. Profile yake ni kubwa mno. Lile jitu limetoka Newcastle ujue. Sio tunaongea ongea tu afu leo uweze kumpa credit zake. Mtu kachezea Newcastle. Kwa hiyo mtu huyu ana akili nyingi. Kwa maana akili anayo, maana katika ligi ya Uingereza ujue. Ligi ya Uingereza sio masiala, jitu likienda kucheza pale. Unaona eh? Hawa ni watu walioleta Yanga hapo. Kuna jitu moja anaita jina lake kidogo linafanana la kike. Yule fullback nani yule anaitwa yule? Joyce, si Joyce. Unaona kabisa mtu ambaye ana experience kubwa. Ushanielewa? Ushanielewa kaka? Sasa yani katika mpira huu wa sasa hivi timu zijiandae. Zijiandae wawe kama EF kapanda daraja, lakini unaona anatia vyuma. Limelichukua ile Shishimbi lile, limeenda wameliweka pale Shishimbi, wameenda kulichukua Juma Nyoso, nalijua Juma Nyoso mwandazimu. Katika wandazimu wanaume wa mpira huu ile Juma Nyoso hatari. Kaka, si unalijua Juma Nyoso? Lile hatari Juma Nyoso. Sasa lile likila kitasa likimchukua mdogo wake yote likaa pale nyuma hali na balaa. Kija mipira linaachia kwa sababu katika mabeki ambao wana umri mkubwa, alafu kiwango chake kipo vile vile akishuki. Yule bwana muda wote anaocheza yuko vile vile. Sababu Juma Nyoso ni kiongozi. Kwa hiyo wale IF mwaka huu wanaweza kufanya vizuri kwa sababu wamemchukua kiongozi. Juma Nyoso ni kiongozi. Ukiwa na Juma Nyoso una kiongozi. Na ndio maana unaona wale Geita mwaka jana wamefanya ligi iliyoisha wamepata vizuri vizuri sana. Kwa sababu wana viongozi wawili. Walikuwa na Juma Nyoso hapo, wana lile Kevin Yondani. Wala wachezaji wakubwa bwana. Wala wachezaji wakubwa hawahitaji maelekezo mengi. Wanajua. Ndio maana kocha nani alikuwa hapati tabu? Minziro. Baba Isa alikuwa hapati tabu. Analiambia tu Juma Nyoso, unaliona lile John Bocco lisifunge, ambao usipate tabu. Bwana Juma Nyoso, unaliona lile Mayele lisifunge, amba kaka usipate tabu. Wenyewe wanapishana bwana Yondani, nani, kama kawaida anampitia huko, anachukua mpira huko anapiga hapa. Sio umeona? Mechi zote amefanya vizuri.